Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Shalom, shalom.
Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana.
Kwa majina naitwa Sara wa Yesu, nipo Mbeya, sehemu inaitwa Uyole. Mimi hapa nimeokoka, nampenda Yesu,
Mengine yalikuja kama mema, mwisho ukawa mbaya.
nasali EAGT. Nadhani wengi mtakuwa mnaifahamu.
Mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi.
Na kwa kifupi ni kwamba mimi hapa nilikuwa mbishi sana kwa habari ya mambo hivi kwenye haya magrupu, kutokana na mfumo wa kanisani kwetu, jinsi tunavyoishi na jinsi mchungaji wetu alivyotuaminisha.
Lakini katika yote hayo tulikuwa na Bwana ukitetea maisha yetu dhidi ya hatari mbaya. Tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho.
Mimi kuna siku nilikuwa kwenye grupu fulani hivi, tukaanza kuleta mada ya mapambo. Katika hiyo mada ya mapambo kwa wanawake, mimi nilikuwa mbishi, yaani nilikuwa mbishi, sitaki kabisa kuamini. Ikafika hatua ikabidi nimwendee mchungaji nimweleze, mchungaji, inakuwaje kuhusu mapambo kwa mwanamke, ni sahihi kutumia au sio sahihi? Mimi mchungaji wangu kwa kweli akaniambia, mwanamke unaruhusiwa kutumia mapambo, ila cha msingi ujipambe rohoni na mwilini, uishi maisha matakatifu. Akasema okay, vipi kuhusu suruali? Akasema suruali kwa mwanamke unaweza ukavaa kama Ijumaa unavyokuja kwenye mkesha kwa sababu ya baridi, unaweza ukavaa kwa ndani, kwa nje ukajifunga kitenge. Nikasema okay, sawa. Kwa hiyo mchungaji alivyoniambia hivyo, na sisi baadhi ya watu tuliokoka tunapenda sana kuamini wachungaji baadhi, lakini sio wote. Kwa hiyo nikawa nimejiaminisha sana, nikaendelea kuwa mbishi kwenye magrupu, yani nani utabishana na mimi? Nilikuwa ninakesha kubisha. Naendelea na mapambo, navaa heleni, navaa mawigi, najipaka makeup, uwanja, napaka mafuta makali, ngozi nakuwa mweupe. Nikasema mchungaji sikasema. Basi siku moja hivi nikawa nimelala usiku. Nilivyolala usiku nikaota ndoto Yesu amerudi. Yesu alivyorudi akaanza kuwachukua watakatifu wanaostahili kwenda mbinguni. Wakachukuliwa baadhi ya watu waliokuwa yani normal, waliokuwa natural kwa wanawake hapo nazungumzia, ambao hawana mambo ya kidunia yoyote usoni, yani inamaanisha mapambo, ndio walionyakuliwa. Mimi na baadhi ya watu tukawa tumeachwa. Sasa mimi leo ikawa inaniuma, kwa nini niachwe wakati mimi nimeokoka? Nikaenda kumuuliza Yesu, Yesu, mbona mimi nimeachwa? Akaniambia ajiangalie masikioni. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimelala usiku, nimelala nimevaa heleni. Akaniambia hicho ndo sababu kilichokufanya wewe uachwe. Ndoto ikaishia hapo. Nikashtuka, nikaogopa. Nilivyoogopa, hatua ya kwanza kabisa mimi kuacha katika mapambo ilikuwa ni heleni. Nikaacha heleni, nikabaki na mawigi, nikabaki na makeup, alafu nikaendelea kujichubua. Nimeenda tena nimeenda, nikaanza kusumbuliwa na kichwa. Jamani, kilikuwa kinaniuma kichwa. Yaani sijui nikwambie nini. Kinaniuma kichwa hadi kinagonga kama kengele. Nimeomba maombi ya kila aina, Mungu aniponye, imeshindikana. Nimeenda kupima kila sehemu, hamna ugonjwa. Nikaamua hapa nibadilishe aina ya maombi. Nikaanza kumuuliza Mungu, Mungu, naomba uniambie nini chanzo cha hiki kichwa kuniuma? Mbona hakiponi? Na nikipima sioni ugonjwa. Nikabezi kwa haya maombi muda mrefu, baadaye Mungu akaja tena akanionyesha. Nimelala usiku, nikaota ndoto kichwani mwangu zinatoka nyoka. Nyoka wadogo wadogo wengi, yani wengi mpaka wanasisimua mwili. Nikasema Mungu, hiki nini? Kwa nini kichwa changu kinatoka nyoka? Akaniambia sababu ni mawigi. Nikastuka. Hatua ya pili kuacha ikawa mawigi. Nikaendelea sasa na makeup na mafuta ya kujichubua. Kusema kweli nimeenda makeup nikaacha mwenyewe tu, Mungu akusema nami, nikaamua tu niache. Nikawa hapo nimeshaacha makeup, nimeacha mawigi, nimeacha na heleni, ikabaki mafuta ya makali. Nimeenda na penyewe nimeenda. Mwaka huu nikaota ndoto, niko sehemu, hiyo sehemu nilipo tuko na watu wengine. Watu wote ambao mnapaka mafuta makali ambayo yanasababisha yani ya kuongeze kutoka kwenye weusi ya kulete kwenye weupe. Tukawa tunachubuliwa ngozi. Chubuliwa ngozi yote, nabaki na ngozi yako. Nikastuka. Ndio hiyo ikawa hatua yangu ya mwisho kuacha vitu vyote vya mapambo. Kwa hiyo hapa nasema na wale wanawake ambao wanapenda kutumia mapambo. Humu najua wabishi wengi wanaume, hatujapata wanawake. Lakini endapo angekuwepo mwanamke, angeingia mwenyewe kwenye maombi amuulize Mungu kwamba hii habari ya mapambo ni kweli au si Kweli Mungu ni mwaminifu, angemjibu. Kwa hiyo napenda tu ushuhuda wangu kuishia hapo. Kwa wale ambao watapenda kubadilika, basi ushuhuda huu utawabadilisha. Kwa wale ambao ni wabishi, waingie wenyewe kwenye maombi, muulize Mungu.